Na kwingineko tunaarifiwa kwamba shughuli za masomo katika shule ya upili ya Komasoko kwenye eneo bunge la Kuria Magharibi zimetatizwa kwa siku tatu sasa baada ya wazazi katika eneo hilo kumfurusha mwalimu mkuu kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za shule na ubinafsi. Wazazi hawa ambao walizungumza na runinga ya Citizen baada ya kufunga lango la shule hiyo wamesema kwamba wameghadhabishwa na matokeo duni ya shule hiyo. Pia wamedai kutofurahishwa na utendakazi wa mwalimu mkuu na bodi ya shule ni baadhi ya sababu ambazo zimewafanya kuchukua hatua hiyo.
Huyu mwalimu mkuu anatoza wanafunzi ada ya shilingi ya remedial shilingi 3,000 na wanafunzi wenyewe hawasomi, na tuoni wanafunzi hao wanaenda darasani. Malalamiko ya pili, huyu mwalimu ni mbinafsi. Kwa sababu gani tunasema ni mbinafsi? Yeye amechukua shule, ameitenga kwenye vitengo viwili. Amechukua wandani wake na ambao sio wandani wake. Kwa hivyo na shule inatakikana iwe uniform, iwe inaenda sambamba, wanakuwa pamoja ndiposa shule ikasonga mbele.
Kwa hivyo tunasema kwamba vile tuko hapa leo tunasema kwamba hatua ichukuliwe. Ndio maana tumesema kwamba mlango ama milango ifungwe, kila kitu, principal asiingie, kwa sababu yeye ndiye ana mambo yote hayo, kwa sababu amegawa staff yake, hata kipindi chake ndicho kinafuta mkia.
Sasa watoto wetu hawasomi, kila mara wanaanguka. Na hiyo sisi wazazi tumekataa kabisa, tutaki huyu mwalimu mkuu aondolewe mara moja.